Mungu awabariki sana. Wale walitutuma na support, Mama Concepta alifurahi. Mungu awabariki wale walimwombea. Baada ya mafundisho yangu ni kwamba it is not time to despair. Sio wakati wa Kiswahili sasa. Hey, sio wakati wa kufa moyo. Bwana asifiwe. Sio wakati wa kufa moyo. Bwana asifiwe sana. Nilipata mafundisho ya asubuhi, mwalimu alikuwa anafundisha na nikapata kuambiwa ya kwamba nilinde moyo wangu. Bwana asifiwe. Nilinde moyo wangu kwa sababu ndio mahali inawekwa vitu vya kesho. Unajua nikiona store ni mahali unajiwekea kitu ambayo itakusaidia kesho. Ama unaweka kwa store vitu vyenye unatumia leo. Vitu vile tunatumia leo vinakuanga hapa karibu. Lakini kitu tunaweka kwa store tumeiweka for future. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo moyo wangu ndio inaweka hazina ya kunisaidia, ya kunisongesha kesho. Kwa hivyo moyo wangu ni mahali pa muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Heri mtu akuibie unga kwa ndoo lakini asikuibie mahindi kwa store. Amen. Hallelujah. Heri akuibie shilingi 100 kwa kibeti lakini asikuibie milioni 1 niko kwa account. Unachunga kani kibeti sana ama account? Account. Bwana asifiwe sana. Maana huko ndio umeweka maisha yako ya kesho. Katika mioyo yetu ndio maisha yetu iko. Katika mioyo yetu ndio chemichemi ya uzima. Katika mioyo yetu ndio inajalisha uamuzi ambao tunafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaingia mahali hapa, hatuji kanisani kushughulikia miili, tunakuja kushughulikia roho zetu. Miili tunashughulikia nyumbani. Ndio maana tumewacha jikoni nyumbani na sufuria nyumbani. Tumewacha chakula nyumbani. Tumewacha kitanda nyumbani. Maana hiyo ni ya kushughulikia mwili. Lakini mahali hapa tumekuja kushughulikia roho zetu na nafsi zetu. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka kuomba ya kwamba Mungu anatusaidia siku ya leo. Aliponipatia hii ujumbe ya kwamba sio wakati wa kufa moyo, anajua labda kuna watu ambao wanasikia kufa moyo. Kuna watu wanasikia wataendelea. Kuna watu wanasikia wameishiwa nguvu. Na kazi ya Mungu ni kutuona sisi na kutumulika na kujua shida zetu na kutupatia neno ambalo litakuwa jawabu katika hali yetu ya sasa. Na mimi naamini hili neno ni dawa kwetu kwa siku ya leo. Haleluya. Uichukulie tu vile inavyokuja na vile Mungu atazungumzia maisha yako. Nataka tufungue katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Tutaanza kuanzia mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Bwana asifiwe sana. Ni hadithi ya nabii wa Mungu ambaye alikuwa shujaa. Nabii wa Mungu ambaye alitenda mambo makubwa katika Israeli. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka tuone ni nini kilifanyika kwa maisha yake katika huo mlango wa 19. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kunisomea?
Biblia inasema basi Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5, Biblia inasema naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule.
Yes.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani? Anaitwa Nabii Eliya. Bwana asifiwe sana. Eliya, unakumbuka katika mlango wa 17 kile kilikuwa kimetendeka. Alikuwa ametabiri kwa sababu ya uovu wa wanadamu na kuabudu miungu mingine, akasema ya kwamba kutakuwepo na mvua miaka 3.5, na ikakuwa hivyo. Lakini baada ya hiyo tena Mungu alimtumia kuleta mvua. Bwana asifiwe sana. Baada ya hiyo, hapo nyuma utapata mahali aliangamiza manabii wa Baali.
Biblia inasema aliangamiza manabii wa Baali na manabii walikuwa watu 850. Bwana asifiwe sana. Mnajua hii historia. Bwana asifiwe. Na sasa tumefika mlango baada ya kufanya hayo mambo yote makubwa, Nabii Eliya alifika mahali pa kusikia kwamba hataweza kuendelea. Akasikia kwamba ameishiwa, akasikia ameisha, hana nguvu. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa ni kwamba si kawaida, ni kawaida ya mwanadamu kuchoka. Alikuwa amechoka. Ukiona hiyo kazi alikuwa amefanya, Biblia inasema kutoka kwa hiyo mahali aliangamiza manabii wa Baali katika mlima wa Karmel. Alitembea safari ya kilomita nyingi sana. Na akatoroka akaenda, akamwacha mtumishi wake mahali, na akaenda katika jangwa ambalo sasa hapa mahali amelala chini ya mti. Hii mti inaitwa nini? Mretemu. Bwana asifiwe sana. Alisikia amechoka. Alisikia sasa Mungu atafadhali nifanye nini? Nife, kwa sababu ameona hakuna faida tena. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo nataka tujue ya kwamba Mungu anatutoa chini ya mti wa mretemu na anatupeleka katika mlima wake, mahali tutakutana na baraka zake. Ninataka nizungumze na mtu ambaye anaona hali yake si nzuri. Ninataka nikuelezee tu kile ambacho nabii huyu alikuwa anasikia katika moyo. Alikuwa anasikia amevunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatoroka Jezebel, maana Jezebel alisema umeua manabii. Umeua manabii wangu na mimi naye nitakufanya vile ulifanya nini manabii wangu, na nitalisha nyama zako kwa ndege wa angani. Na uoga ikamuingia huyu nabii, licha ya kwamba alikuwa nabii ametenda miujiza mikubwa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa tu ni lazima aogope, kwa sababu Jezebel alikuwa ni mke wa mfalme, na mfalme ako na mamlaka, alikuwa na authority. Akisema watafute Eliya anyongwe, ingefanyika hivyo, kwa sababu kwa katika maeneo yake ya nini? Ya utawala. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona mtu akikosa hapa Kenya anatorokea nchi nyingine. Penye hiyo mamlaka ifanye nini? Haifanyi kazi sana. Ndio kitu ambaye Eliya alifanya. Alitoroka akasema wacha niende, akaenda mahali inaitwa Beersheba. Huko. Bwana asifiwe, sijui akaenda mahali pengine penye mamlaka ya Jezebel na hapa haifiki, ili kwamba huko akafikiria kwamba atakuwa salama, kwa sababu uoga ilimuingia. Bwana asifiwe. Imagine mtu ambaye ameitisha Mungu mbinguni, anajua Mungu anatenda, na Mungu akazusha moto. Sasa saa hii uoga imemuingia. Inamaanisha nini mpendwa? Haijalishi. Labda wewe hata ni askofu, wewe ni mhubiri kama mimi, unaombea watu, unanena kwa lugha, unaonekana mjasiri, uko na nguvu. Kuna siku inaweza kufika ukasikia kwamba umeishiwa. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Kuna kuchoka, kuna kitu inaitwa burnout. Hata ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, kuna hali zinaweza kukufanya ukasikia you are desperate, ukasikia umevunjika moyo, ukasikia huwezi kuendelea. Na ilikuwa justified kwamba huyu nabii ilibidi kwa hivyo, maana ametenda kazi, ameangamiza manabii, na anajua sasa anatafutwa na Jezebel ili aweze kuua. Imagine Jezebel anakutafuta kumuua na yeye anakimbia kwa jangwa kuambia Mungu amuue. Si angengoja. Yaani alikuwa desperate. Bwana asifiwe sana. Anatoroka kifo kwenda huko kuambia Mungu niue. Wapendwa, ilikuwa hali si nzuri. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa hali mbaya sana. Yaani alikuwa amekosa mwelekeo sasa, amekosa matumaini. Bwana asifiwe. Na ndio pengine Mungu alikuwa ameingia katika depression. Unajua kuna depression, yani msongo mawazo, mambo yamekuwa mengi yanakusumbua. Inaweza kuwa kwa maisha ya kawaida, hata kiroho inakuanga. Na ndio unaona huyu alikuwa nabii, alikuwa na spiritual depression. Huyu nabii. Sio ati vitu ati bibi yake alikuwa amemsumbua, hata sijui kama Elia alikuwa na mke. Ati watoto walikuwa wamemsumbua, school fees imekosa. Hapana, ati alikuwa amekosa chakula. Yeye kenye ilikuwa inamsumbua ni kazi ya Mungu. Kutafutwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Unaweza hata kukua depressed kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hata kiroho unaweza kuchoka. Vile mtu wa nje anachoka na vile mtu wa ndani pia anaweza kuchoka. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka katika mlima wa Karmeli, Biblia inasema ya kwamba wale manabii walikuwa 850 na yeye alikuwa nabii Peke yake ambaye alikuwa amesalia wa Mungu. Kwa hivyo hata katika mwili alikuwa amechoka. Safari yenye amekanyaga, maana zamani hakukuwa na magari. Hiyo safari alikanyaga kutoka huko akitoroka. Physically ameenda kukaa chini ya huyo mti kwa sababu alikuwa amechoka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hii mwili kuna connection mwili ya kawaida na mwili ya kiroho. Usifikirie ati kuna watu wanasema ati wokovu Mungu angalia ati nje. Si wao wanasema hivyo? Mtu anajitetea anasema Mungu angalie nje, Mungu anaangalia roho. Kuna uhusiano ya mwili wa nje na mwili wa ndani. Bwana asifiwe sana. Mwili kenye kiko ndani itamanifest na nje. Ehe. Ndio nikae leo niseme nitavaa hivi, hii kitenge ilianzia wapi? Si ilianzia kwa roho, nikasema nitavaa kanzu. Na ikakuja akili yangu na nikafanya maamuzi na nikavaa hivi. So vile unaonekana nje inaonyesha mtu wa ndani vile alivyo. Kwa hivyo hauwezi kutenganisha mtu the physical and the spiritual. Huwezi kutenganisha mtu wa nje, mwili na roho. Bwana asifiwe sana. Hii mwili ndio inabeba roho yako. Amen. Moyo unaweza taka kwenda lakini hauna mguu wake. Lazima hii mwili isaidie kufanya nini? Kutembea. Na kama mguu imechoka ama inaumia, utaendaje? Unataka kwenda kutembelea mtu, si inakuwa ngumu. Unataka kwenda kutia mtu moyo. Na koo inakuuma, huwezi kuongea. Hutaenda, hautamwambia kile unataka. Kwa hivyo kuna uhusiano na mwili wa kawaida na mwili wa nje. Bwana asifiwe sana. Pengine huyu nabii aliona ya kwamba kenye ametamani kufanya hajakamilisha, hajafaulu. Akasikia kwamba hata ameshikwa na aibu. Akaona hata ninawachana na hii kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ni kawaida kwa mwanadamu kuchoka. Na ndio maana tunasema ni vizuri kupumzika. Amen. It is good to rest. Kwa mwili ya kawaida nataka tu understand kwa nini Elia alifika hiyo kiwango. Sababu mwili kwanza imefanya nini? Imechoka. Amekanyaga safari. Ni kawaida kwa mwanadamu kuchoka. Bwana asifiwe sana. Na wakati unachoka inaathiri vile unamwabudu Mungu na vile unamtumikia Mungu. Ndio maana ninasema hatuwezi kuachanisha nini? Mwili na roho, kwa sababu vile mwili wako ukiwa na shida za mwili, hauwezi kumtumikia Mungu vile inastahili. Hauwezi kumwabudu Mungu vile unastahili. Ukitoka nyumbani umekasirishwa, huna amani, utainua mikono kweli? Utashindwa hata kuinua mikono, utashindwa kuabudu Mungu, utashindwa kuomba. Kama hata ni kuhubiri, utashindwa kuhubiri. Kwa sababu mwili ni nini? Ni mdhaifu, mwili umechoka. Bwana asifiwe sana. That is why we need rest. Na ndio maana unaona Mungu alimruhusu hata chini ya huo mti. Wakati Malaika alikuja kumwamsha, kamwambia amuka, safari iko, chakula ndio hii kule. Alikula na akafanya nini? Nani amesoma vizuri? Na akalala tena. Mungu hakumwambia amuka saa hii, alijua amechoka, anahitaji apate nguvu. Akamruhusu apumzike, alale. Ndio akiamuka sasa ashike safari. Akakula tena na akaanza safari. Na Biblia inasema hiyo nguvu ambayo alipata, alitembea siku 40 na usiku 40. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alimtia nguvu. Amen. Elia namba 2, kando na kukua amechoka katika mwili, alikuwa lonely. Lonely inaitwa alikuwa upweke. Ametoka huko kenye amefanya katika hiyo ufalme, ameangamiza manabii, ako anatafutwa, ameenda na mtumishi wake na akamwacha mahali katika mji, na mwenyewe akaenda huko katika jangwa peke yake. Wapendwa, usikubali kukua peke yako. We need people. Unahitaji mtu. Na ndio maana Biblia inasema si vema. Ndio maana katika Mwanzo hapo neno inasema ya kwamba si vema huyu mtu kukua peke yake. Hata kama wewe ni mama, si vema. Kama wewe ni kijana, si vema ukuwe peke yako. Wakati umekuwa desperate, wakati vitu vimekufinyilia, tafuta mtu ambaye anaweza kukusikiza, akutie moyo. Mnaweza kusaidiana. Mimi ninalaumu sana huyu mtumishi, nasema angeenda na Sana. Sasa huyu mtumishi alikuwa peke yake, alikuwa lonely na ni nabii wa Mungu na ni mtu wa nguvu. Bwana asifiwe sana. Tunahitajiana wapendwa. Ukisoma hata katika Isaiah 63, hata Yesu mwenyewe alijua anahitaji msaada. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata wakati Yesu anasulubiwa haikuwa wakati mzuri. Lakini mimi na imagine kama Yesu peke yake angesulubiwa peke yake kwa msalaba. Hey, stress ingekuwa mingi zaidi. Afadhali hata alisulubiwa hata kama alikuwa na mwizi wa wezi wawili, lakini alikuwa na watu. Wapendwa, usisulubishwe peke yako. Kuwa na watu hata kama ni mwizi ako pande hii na pande hii, wakamweka katikati. Inapunguza stress. Sasa ile unajiambia na baba aliakuaje kuniweka kwa msalaba, unapenduka pande na unasema na huyu naye, hata huyu si mimi peke yangu, huyu pia ako kwa msalaba. Hata kama amefanya makosa yake, sijafanya kitu, lakini afadhali aibu inapungua kidogo, tuna share. Kama ni kuvuliwa manguo tumevuliwa sisi wote. Kama ni kupigiwa msumari tumepigiliwa sisi wote. Inakutia moyo. Hauko peke yako katika hiyo safari. Hiyo njia ambayo unapitia leo, kuna mtu mwingine amewahi kupitia. Hizi changamoto ulizo nazo, kuna wengine wamepitia. Hiyo njaa unalala, kuna watu wamelala njaa. Kuna watu wamekosa pesa. Kuna watu wamedharauliwa. Kuna watu wamekosa promotion. Kuna watu wamepitia hiyo yenye unapitia. Wewe sio wa kwanza. Ujua uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He was crucified with some people. Amen. Mungu hawezi ruhusu upitie peke yako. Utapata ndio maana ukienda hospitali huwezi jikuta peke yako na madaktari. Nani amewahi enda hospitali tangu azaliwe? Akafika tu hospitali hakuna watu wengine, ni yeye na madaktari peke yake. Mpaka utapata kuna mgonjwa mwingine. Utapata wewe unatembea kuna mwenye anabebwa. Utapata wewe unatembea kuna mwenye ako kwa kitanda. Utapata wewe unaongea kuna mwingine haongei. Mpaka inakutia moyo, unaona hata hii shida yangu ni kidogo. Sitavunjika moyo. Haleluya. Huyu nabii alikuwa ameona kwamba nimefaulu, nimekosa kuwajibika. Ameanza kujilaumu. Bwana asifiwe sana. Na unapata Wakristo wengi wako hapa, akaona Jezebel ako na nguvu kuniliko na mimi sitamweza. Hakika atanipata na atanimaliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini mtazamo wa Mungu ni nini katika hali hizo? Na nimesema ya kwamba tutakuwa peke yetu, tunaweza tutaona hapo mbele ni kuna watu wengine katika Biblia walipitia mambo wakafika wakaambia Mungu hata natamani nikufe, kama Elia. Hakukuwa peke yake. Na ni watumishi wa Mungu wakubwa waliochaguliwa na Mungu wafanye huduma kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikwambie mpendo, wewe haijalishi kile unapitia. Ninakuja kutia mtu moyo ambaye ameona anaacha. Kuna mtu hapo mahali hapa hata anaona hii kazi yako naye haimsaidii, anatamani kuiacha. Kuna mtu hapo mahali hapa anaona hata hiyo ndoa yake haiendi mahali, amesikia amechoka, hata songa tena. Kuna mtu anasikia hata hii biashara naweza funga na nipande tu gari ama niende huko Sudan, mahali pesa yangu itaishia ndio mimi nitaenda. Watu wanafanyanga maamuzi kama hiyo kwa sababu unaona vitu hazisongi.
Sana. Neema yake iko, na ndio maana Mungu alimtokea kupitia katika huyo malaika na akampatia chakula katika hiyo jangwa, kwa sababu Mungu anajali sana mahitaji yako yale madogo madogo. Mwambie jirani yako, Mungu anajali mahitaji yako madogo madogo. Mungu alijua huyu anatakana akule, mwili yake inatakana ipate nguvu, na akamruhusu apumzike alale. Mungu anajua unahitaji usingizi, hata huwa angekuwa anakupea usingizi. Ama nani huwa anajipea usingizi? Anajua unahitaji kupumzika. Hiyo mahitaji yako kidogo kidogo, hiyo ya pesa kidogo hiyo, Mungu anajali. Bwana asifiwe sana. Na alimpeania. Amen. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Amen. Haleluya. Na Mungu akaona ya kwamba huyu mtu anahitaji kurecover. Unajua kurecover? Anahitaji kupona. Anahitaji kurudi tena, maana ameenda. Ameisha, penye amelala hapa anataka akufe, lakini Mungu anataka kumrejesha. Bwana asifiwe sana. Mungu anajali mahitaji yetu wapendwa. Hiyo vitu unasema ati hauna chakula, sijui pesa, sijui school fees ya watoto, sijui nini, Mungu anashughulikia. Haujui kile Mungu anafanya huko nyuma. You don't know what God is doing in the background. Wewe haujui, wewe unaona tu hali yenye iko, lakini Mungu angekufunulia, ungeona kuna kitu anafanya kwa sababu yako. Anajua unastahili kukula, anajua watoto wanatakana kwenda shule, anajua unatakana pesa, anajua unatakana ulipe rent, anajua hii biashara yako inataka capital. Mungu si ati haoni. Na ndio maana alitumana nini huko. Na hata wakati mvua ilikosa, mahali Elia alienda kujificha, Mungu alifanyaje? Alituma kunguru. Yaani Mungu anaweza zungumzaje na kunguru mpaka akili ya kunguru ielewe saa hii ni masaa ya kupeleka chakula, na hii chakula ni nyama, na mimi sitakani kukula, natakana nipeleke. Hata yeye ako na mahitaji yake, anaweza chukua hiyo nyama akule, lakini Mungu ameingia kwa akili yake akamuexplainia, hii nyama utapelekea mtumishi wangu huko, na usijaribu kukula, na utapeleka asubuhi na utapeleka jioni. Na nafikiri instruction walipeana safari moja na ikatosha, na kunguru ikaelewa. Na wewe jameni, huwezi kuelewa kwamba huyo Mungu bado hapo. Imagine hapo hapa sasa amelala chini ya mti, amesahau huyo Mungu mwenye alikuwa anatuma kunguru. Hapo anaambia Mungu hapa amuue. Yaani kumwambia Mungu amrehemu, anamwambia muue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anajali. Mungu akampatia chakula na akamrejesha. Na ndio akaenda hiyo safari. Bwana asifiwe sana. Mungu akafanya Eliya akakumbuka ya kwamba bado kuna Mungu. Hata hapa mahali niko, mahali malaika alimtokezea, mahali sasa chakula alipata akajua, oh, nilifikiria sasa Mungu hakuna, tuliwachana na yeye huko kwa mlima. Kumbe Mungu bado hapo hapo. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi wakati uko juu, Mungu hapo. Mahali unakuita ashushe moto huko naongea na nguvu, Mungu hapo hapo. Mahali umeishiwa na nguvu, Mungu bado hapo. Na huwezi kumtoroka Mungu, atakufuata mahali yako. Uwepo wake ni wa muhimu katika maisha yetu. Kile ilikomboa huyu munabii ni uwepo wa Mungu ambao ulikuwa pamoja na yeye. Kile kilimuokoa ni kwamba Mungu alikuwa anamjali na kumjua, alikufuatilia. Mungu anakufuatilia mpendwa. Mungu anafuatilia maisha yako. Huwezi kuwa umejitolea kwa Mungu ati leo unang'ang'ana unakosa chakula. Mungu anafuatilia mahitaji yako. Mungu anafuatilia maisha yako. Mungu anafuatilia ufanisi wako. Mungu anafuatilia watoto wako. Mungu anafuatilia ombi la moyo wako. Haleluya. Mungu si wa kusahau kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kusahau, lakini Mungu alikumbuka kazi ya Eliya na akajua huyu ni nabii peke yake ambaye nimebaki naye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. You don't know what God is doing in the background. Haujui ni nini Mungu anafanya huko nyuma kwa ajili ya maisha yako. I wish ungekuwa unajua. Wewe ndio unaona tu ati hakuna. Mimi wapendwa, mimi sipendagi kusema sina mbele na nyuma. Lakini tumezoea kusema. Wapendwa, tuko na mbele. Tuko na Mungu. Tuko na kesho. Hey, haleluya. Ukifika mahali ya kusema ati nilikuwa tu niko hapo sina mbele na nyuma, unaweza kusemaje na uko na Mungu?
Amen. Unaweza kuwa hata una hiyo pesa na uwekelee hiyo 100 na Mungu akasababisha ikakua. Praise the Lord. Because sisi tumepima Mungu, tunajua Mungu ni 50 na 100. Sisi tunajua Mungu hivyo. Ati yake imeishia hapo 100, 250. Mungu ni Mungu wa mamilioni. Fedha na dhahabu ni zake. Fedha zingine haiwezi linganishwa hata na hizi zetu za hii. Za hii ni makaratasi. Barabara ya Mungu ni dhahabu. Tuko na pesa imetengenezwa na dhahabu. Iko. Wakitengeneza shilingi leo ya Kenya na dhahabu, si nyinyi wote mtachukua mwende mchemshe muuze hiyo dhahabu. But Mungu barabara yake ya mbinguni ni nini? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, it is normal kupitia katika hali fulani. Ni kawaida kwa Mkristo kupitia katika changamoto. Wokovu sio tu nywele. Aha. Amen. Kuna kitu Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Ninataka tushike hizi points kupitia kwa hii hadithi ya huyu nabii. Amen. Ya kwanza, kama Mkristo, ujue ya kwamba kuvunjika moyo ni kawaida. Amen. Kuvunjika, depression and discouragement is normal. Na ikufanyikie peke yako. Wakati unapitia katika changamoto, wakati unalala, wakati wewe ni mgonjwa, ujue si wewe peke yako. Hiyo kwanza inakupatia nguvu. Amen. Ingekuwa wewe peke yako ungeuliza Mungu, mbona mimi? Moses wakati alitoa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi, wakiwa katika jangwa, Musa, kama kuna mtu alipitia shida ni Musa. Maana wana wa Israeli wanafurahi leo, wamepewa mana, kesho wanaanza kulalamika, wananungunika, wanaambia Musa, hii maneno yote wanaambia Musa, wewe ulitutoa huko. Hata waambii Mungu, hawasemi Mungu aliwatoa. Musa, wewe ulitutoa huko, umetuleta tukufia hapa. Mpaka Musa akapata stress, akakuwa depressed. Wapendwa, hakuna kitu mbaya kama ukikaa na watu ambao wanalalamika na kunungunika. Sijui maisha yako inaweza kuwa kama jehanamu. Amen. Nimefurahi sana programu amesema kuna watu wako na maneno mingi. Unaweza kuongea kutoka asubuhi mpaka jioni na mtu asikuasikie. Lakini kuna mtu ako na maneno mingi na ni kelele. Wewe ukikaa na mtu kama huyo, maisha yako inakuwa ngumu. Hata Biblia inasema, inatoa mfano ya mama, na sisemi ni wamama peke yake, hata iko wa baba unaweza ongea maneno mingi. Praise God. Inasema ukiwa na mwanamke mgomvi, ako na maneno lakini hajui kutumia, afadhali kuishi kwa huko kwa mabati.